Msimu wa maombi.
Already are inside
Tayari tuko ndani Ndani ya maombi.
in prayers. And very fast, I want to begin to direct my viewers,
Na kwa haraka sana nataka kuwaelekeza watazamaji wangu,
all my viewers from wherever you are.
wenye wananitazama kila sehemu,
You can also join us in prayers and fasting.
Ukajiunganishe nasi kwa kufunga na kuomba.
Those who are in abroad,
Wale wako ng'ambo,
the numbers, they are on your screen.
Nambari yako kwenye runinga.
Up there you can see those who are on Facebook.
Mtaona wenye wako kwa mtandao.
Use the numbers, the WhatsApp number,
Tumia hizo numbers hapo kwa WhatsApp
to send your prayer request
kutuma maomba yako.
Because we have started.
Tumeshaanza tayari.
People who wants to enter into real prayer and fasting.
Watu wanataka kuingia kwa kufunga na kuomba ya kweli.
When we talk about prayer and fasting,
Tukiongea juu ya kufunga na kuomba,
fasting makes things go faster.
Kufunga inafanya mambo yaende kwa haraka.
Fasting makes things go faster.
Kufunga inafanya mambo iende haraka.
If it was not with speed,
Kama si kwa haraka,
then you need to add prayer and fasting
tunaongezea kufunga na kuomba kama mambo yaende kwa haraka,
to make it go faster.
Iende haraka.
The answers of prayer very fast.
Majibu ya maomba ikuje haraka.
You want to see the answers of your prayers?
Unataka kuona majibu ya maomba kwa haraka?
If you have been just praying,
Kama umekuwa tu ukiomba,
there is the answers of prayer.
Kuna majibu ya maomba.
If you got mercy and grace before God,
Kuna hiyo neema, ukipata neema kwa Mungu itajibiwa.
it will be answered. But if you have not seen grace and mercy,
Kama hujaona neema na rehema,
then you need to enter into serious prayer and fasting.
Unafaa uingie kwa kuomba na kufunga haraka ya dharura.
Because Jesus said something.
Maana Yesu alisema kitu pale.
Jesus said, this will only go.
Yesu akasema, Hii tu itaenda,
This will only go
hii tu itaenda
through prayers and fasting.
Kupitia kufunga na kuomba.
There are things that will go
Kuna vitu ambaye zitaenda
only through prayers
kupitia kufunga
and fasting.
Na kuomba.
Fasting make things go faster.
Kufunga inafanya mambo iende haraka.
You want it fast?
Unataka haraka?
Then you need to fast.
Haya, funga.
I repeat, turn to your neighbor, tell your neighbor, you want it fast.
Unataka haraka
Like the fast food.
kama chakula ya haraka.
Do you know we have the fast food?
Tuko na chakula ambayo inapikwa haraka.
You don't need to go home and struggle to cook. We have fast food.
Kuna chakula zinauzwa za haraka.
Then prayer and fasting
Kufunga na kuomba
make it fast.
inafanya mambo ikuwe rahisi.
We call it fast food.
Chakula ya haraka, kwa haraka.
Very fast. You want your marriage?
Unataka ndoa kwa haraka?
Prayer and fasting.
Omba na kufunga.
You want financial breakthrough?
Unataka pesa zije haraka?
Prayer and fasting.
Omba na ufunge.
You want to go to another dimension?
Uingie kwa anga ingine,
Prayer and fasting.
Funga na uombe.
In the book of Mark chapter 9, 29, look the words of Jesus.
Marko 9. He answered, there is no way to get rid of this kind of demon except by prayer.
To get rid of what?
This kind of demon.
To get rid of this kind of demon. You know, there are demons that you must get rid of them.
Kuna mapepo unafaa uzitoe.
We have hardcore demon that cannot just go. He answered, there is no way to get rid of this kind of a demon except by prayer and fasting.
Amen.
Now, which kind of demon is this?
Ni pepo gani hii?
Which kind of demon is this?
Ni pepo gani hii?
Do you know we have some kind of demons that are hardcore?
Kuna aina ya mapepo iko kichwa ngumu.
They cannot go just by prayer.
Haiendi tu kwa maomba.
They only go through prayer and fasting.
He replied to them, "This kind of unclean spirit cannot come out by anything but prayer to the Father."
Naongea na wewe.
I want you to know prayer and fasting as the power
Nataka ujue kufunga na kuomba ina nguvu,
to remove an hardcore demon.
Inatoa pepo ambaye ni kichwa ngumu.
Yaani kama kunaye maroho iliyo imekataa, umeomba iendi, umeomba iendi. Unajua kuna maroho zingine hata ukiomba zingine haziendangi, lazima uongezee maombi ya kufunga.